Maelfu ya wakazi katika kaunti ya Mombasa wamefaidika na miradi ya maendeleo ya jamii yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 130 inayotekelezwa na shirika la Shining Hope for Communities, SHOFCO. Gavana Mombasa Abdulswamad Nassir amepongeza shirika hilo kwa kupiga jeki juhudi za serikali. Mwakilishi wa kike Mombasa Zamzam Mohamed amesifia vituo vya kijamii vya shirika hilo kwa kubadilisha maisha ya wanawake. Harakati za SHOFCO na miradi hiyo sasa wana wanachama zaidi ya 150,000 mjini Mombasa na zaidi ya wanachama milioni 3.5 nchi nzima. Uwekezaji huo uliangaziwa wakati wa uchaguzi wa viongozi wapya mjini eneo la uwanja wa Tononoka. Mwanzilishi wa afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Dr. Kennedy Odede anasema shirika hilo linawekeza Mombasa kwa sababu linaamini katika uwezo wa watu wake.
Kufanya ile program ya skills mitaani, na nimemsikia Ken hapa akisema ya kwa 3000 people were able to be helped and assisted katika mambo ya vocational training. Sasa na sisi tunataka kuongeza katika ile kapu, ikifika 3,000 na sisi tuongeze zaidi, ili Mombasa yetu iweze kupanuka zaidi na zaidi.
Tumeona mpaka masala ya afya, umeingia watu wako wanazunguka mitaa yote wakishughulika na mambo ya afya, mambo ya empowerment. Umekuja hapa Kisauni and I remember tukazindua pamoja ile hall kubwa iko pale ndani ya Kisauni. Under your patronage umeamua kujenga pale ukajengea jamii.
Tulipatia watoto wa scholarship zaidi ya 800 uniform, vitabu wasome.